Mi akili yangu sijui ikoje. Nikiona vichaka tu najisikia kufanya tukio.
Mzee kirahisi rahisi tu amruhusu mtoto wake aje kujiunga na sisi kwenye chama cha uchawi. Iko sawa hiyo?
We naye, yaani unapenda sana umbea. Aya basi subiri nikwambie. Nipo huko kwa wachawi.
Kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Halima ametumwa na baba yake ili kwenda kuwatega wale wachawi, basi show love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia jua na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukwambia kuhusiana na hili jambo ambalo tumeliona la kwamba Halima kuna uwezekano mkubwa atakuwa ameagizwa na baba yake ili kwenda kuwashinda hawa washirikina. Tuliona katika episode ile iliyopita ni kwamba Halima ilionekana kwamba alikuwa anaota ndoto akiwa pamoja na mamake Kipesile kule bondeni, na mamake Kipesile akaonekana kuto kupendezwa na yeye ujio wake katika hili shirika la washirikina, na akawa anatishia kutaka kumpofua macho. Alimpulizia, kuna moshi ambao ulionekana kwamba Halima akaonekana ni kwamba ilibaki almanusla tu awe kipofu. Sasa ile ilikuwa ni ndoto ambayo Halima alikuwa anaiota mara tu baada ya kwamba alipokaribisha na Kipesile akawa amelala kwenye ule mkeka pale, na Kipesile akaja kumwambia kwamba hiyo ni ndoto tu kwa sababu mamangu mimi hajaamka tangia alipokuwa amelala. Sasa Halima anashindwa kuelewa kwamba ile ilikuwa ni ndoto kweli au ilikuwa ni maono ambayo yeye anajaribu kuonyesha kwamba mamake Kipesile hajamkubali. Na ukweli ni kwamba tunaona kabisa kwamba mamake Kipesile hajamkubali Halima kwa asilimia hata moja, na akana jaribu kumwambia mwanaye kwamba atakuwa ameagizwa na baba yake ili kusudi kuja kuweza kutupeleleza na kujua mbinu zetu ili kusudi waweze kutushinda kiurahisi. Sasa Kipesile alionekana kumwamini sana Halima kwa sababu inasemekana Halima kwamba alichukua dawa ya kwenda kumponyesha mamake na Kipesile, na dawa hiyo aliiba kwa baba yake, haipatikani sehemu yoyote ile isipokuwa tu dawa hiyo ilikuwa inapatikana kwa baba yake. Sasa mashabiki wengi mmekuwa mnaachwa njia panda sana kwamba Halima ni kweli kwamba ameagizwa na baba yake au ni kwamba Halima ameenda tu kwa manufaa yake mwenyewe na amekwenda tu kwa mambo yake mwenyewe, anataka kumshinda na kumuua baba yake. Sasa wewe kama wewe upo upande gani? Unadhani kwamba Halima ameagizwa na baba yake au Halima yuko serious kweli anataka kumwangamiza baba yake? Angusha comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho mimi nimekuuliza kuhusiana na huyu mwigizaji ambaye ni Halima. Wewe uko upande gani? Uko upande wa Halima au uko upande wa baba yake kwamba atakuwa amemwagiza? Lakini pia huku kwa Madam Mariam ni kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana, kitu ambacho si cha kawaida. Kuna uwezekano mkubwa Madam Mariam akawa na ujauzito wa yule Uncle Maiti, na tayari muda huu Uncle Maiti anataka kutoroka kuenda anakotaka kwenda, na muda huo Madam Mariam tayari alishamfukuza na kusema hamhitaji tena katika maisha yake, kwa sababu alishafahamu kwamba Uncle Maiti si mtu mzuri, lakini pia Uncle Maiti ni mshirikina, ni mmoja kati ya wale ambao ni wakina Kipesile. Sasa una kitu gani cha kumshauri?
Mariam baada ya kuwa tu pale amemfukuza yule mpenzi wake feki na amebaki kuwa peke yake, na anaonyesha kabisa dalili zake ni kwamba ana ujauzito. Wewe unadhani ni kweli Madam Mariam atakuwa na ujauzito au ni kwamba tu zitakuwa ni homa za kawaida ambazo kama Kitufe aliamini kwamba ni malaria? Lakini pia huku kwa upande wa Uncle Maiti ni kwamba amefanya jitihada zote za kutaka kukimbia, lakini Dori anamwambia kwamba ile siri yako ambayo ulitaka mimi nikufichie, basi mimi nimeshindwa kuificha, nimemwambia mkuu kwamba unataka kutoroka, na Kipesile amesema wewe huwezi kwenda mahali popote kwa sababu yeye ndo alikuleta duniani na yeye ndo atakaye kutoa kukurudisha huko alikokuchukua. Sasa comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma, na movie yetu inazidi kubamba sana na inazidi kuwa moto sana. Sasa la muhimu utakikisha umesubscribe, umelike na kushare. Mpaka wakati mwingine, bye bye.